Haitoshi. Kukoroga itakuwa shida, tupunguzie huko.
Eh, punguza.
Sasa haya. Basi nipunguzie huko. Cha kwanza inatakiwa wakati nisikizeni, wakati kutengeneza hivi vitu, masuala ya masabuni, vitu vyote vinahusu masuala ya kemikali, kemikali, kemikali. Tunabidi tuwe makini kwa sababu vitu hivi vinatumia kemiko. Kemikali ni vitu vibaya sana, vinatumia kemikali. Lazima uvae, wanasema ni vitu vya kiusalama zaidi kukulinda wewe. Kwa mfano kama maski unavaa, zipo maski za aina nyingi. Hii inatukinga na hewa chafu ambayo inatoka au ile nguvu ya dawa inatoka kemikali zile. Zipo maski za aina tofauti tofauti. Kama nyingi kadogo kadogo, yeye kubwa. Ukiona umeshindwa kununua hili, unatumia hata kitambaa unajifunga kwenye pua, sawa? Ila sasa mimi sitotengeneza hapa, nimelivaa hili kwa sababu sitashinda kuongea, nitakuwa naongea. Hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kuelewana. Kwa hiyo ndio maana tumevua. Lakini pia gloves zangu zinapata shida kule, zimwakiwa na chemical nimeshindwa kuzivaa. Kwa hiyo lazima tuvae hivi vitu. Lakini tuweke mbali na watoto, sawa? Kwa sababu ni kemikali, hizi kemikali zina nguvu, anaweza kaona mtu kama ni asali akala. Sasa iko hivi. Ili kutengeneza sabuni, yani hii tunatengeneza lita 10, lita 10 ya maji. Sawa? Lita 10 ya maji. Lakini jinsi ya kutengeneza tunahitaji tuwe na sulfonic acid. Jamani, maji jazieni humu. Jazieni humu. Ili kutengeneza sabuni yetu tunahitaji lita 5. Hapa nifute eh? Aha. Nisifute? Ah, nishafuta. Ah. Namba yangu sifuti na iache hivi. Ili kutengeneza sabuni ya maji tunahitaji vitu vifuatavyo: sulfonic. Naam. Haya, asante sana. Nisaidie. Hii sulfonic hii inaitwa sulfonic acid, muonekano wake upo kama asali. Kama asali, kwa hiyo ni hatari sana. Naiandika tena, naiandika tena. Taandika tena. Unaona jamani? Angalieni kwanza. Angalieni, unaona inavyoonekana eh?
Angalieni.
Ipo kama nini? Asali. Kama asali. Sasa mtu anataka kalamba. Unaona eh? Anaweza kadhani akalamba kadhani nini? Ni asali. Kwa hiyo inabidi muwe makini, hivi vitu ni kemikali, nyingi inafanana na bidhaa ambazo tunatumia. Kwa hiyo ili kutengeneza sabuni yetu tunahitaji sulfonic acid. Acid hii namba 1. Sulfonic acid ndio hii. Hii sabuni tunatengeneza ni ya lita 10. Ni ya lita. Kwa hiyo kwenye lita 10 hapa tunatumia hapa nusu. Tunatumia nusu lita. Nusu lita ya sulfonic acid. Kwenye lita 10 ya nini? Kwa hiyo mahitaji kwanza tuna maji lita 10 ambayo maji yanauzwa. Tunachukua bure. Cha pili ni hapa tunaandika hapa liwe mbili. Moja maji. Maji. Maji lita 10. Maji lita 10. Sulfonic acid hapa hii ni nusu ni tumehesabu. Soda ash. Soda ash. Soda ash. Hii soda ash hapa tunaweka vijiko vitatu vya chakula. Vijiko vitatu vya chakula. Hii namba 3, namba 4 hapa kuna perfume. Perfume, kuna rangi, kuna rangi, kuna chumvi. Chumvi. Kuna watu wengine wanatumia wanasikia tunaweka slice mara sio formalin mara nini. Hizo mbwembwe tunasababisha uingie gharama wewe mjasiriamali. Lakini ukitengeneza hapa sabuni inatoka ile ile. Sawa? Lakini hapa kwenye upande wa perfume hapa tunakadiria. Utaona hapa nakadiria rangi pia unakadiria, lakini unaweza kuweka robo kijiko cha chai. Hapo kwenye perfume unaweza kuweka vijiko viwili au kimoja au mpaka vitatu, inategemea na wewe unataka rangi, unataka perfume iwe kali au isiwe kali. Na perfume hapa ni ya maji, sio ile ya kupulizia psss. Inauzwa kwenye maduka ambayo yanapatikana Tabora mjini. Kwa watu wahitaji pia wanaweza kayapata wakapata. Chumvi hapa ni nusu. Nusu, nusu, lakini hapa tunaikata nusu ile, weka robo, robo. Kwa sababu kwenye chumvi hapa tunakadiria.
Chumvi tunakadiria, lakini kwa chumvi hapa atawaambia una kitu moja, andika chumvi au CMC. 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 Andika chumvi afu pake mkato ama CMC. Hivyo ni vifaa ambavyo tukitaka kutengeneza sabuni yetu tunatengeneza. Haya. Nimesema cha kwanza
Ongeza kidogo vikombe vitatu. Hajapima lita 10. Hajapima lita 10.
hajapima tuongeze.
Eh, ongeza vikombe hata vitatu.
Nakuwa kwa mwanga.
Au viwili. Basi.
Ah,
Cha tatu.
sasa halo.
Eh? Cha kwapa cha tatu.
Kwa sababu imebaki kidogo hii nusu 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 na iweka yote tu humu humu kwa sababu ilikuwa imejaa hii. Imeisha sasa hivi. Mama naona umechochea hapo.
Ama mniambia niongeze kimoja.
Kwa hiyo tunaweka nusu lita, nusu lita hii hapa ni sulfonic.
Na cha diwani.
Hatua ya kwanza unachukua maji yako lita 10. Tumeweka hapa maji lita 10. Tunachukua sulfonic acid nusu lita. Tunaelewana jamani? Unaweka nusu lita. Hii nataka nichakachue kidogo na humu iliyobaki baki humu ishie na yenyewe humu. Tunachukua sulfonic acid nusu lita. Baada ya hapo nusu lita hii, uchawi wa hivi vitu ni kwamba ukishaweka kwenye maji tayari umemaliza kila kitu, hawezi kuharibu au hawezi kufanyia jambo lolote. Kwa hiyo unakuwa uko salama, sawa sawa. Ila si vizuri kushika kwa sababu ni vitu vya kemikali. Kazi ya sulfonic acid katika sabuni yetu ni kusaidia. Kazi ya sulfonic acid hii ina kazi moja ya kufanya hivi, inatusaidia kwanza kupata mchanganyiko wetu, kupata sabuni ili tupate sabuni ya maji. Yaani jamani, sikizeni, naeleza hapa tuelewane vizuri, watu wanaongea. Yesu na Maria jamani.
Jamani, mnamchosha mwalimu akili, anatumia nguvu kubwa.
Natumia nguvu nyingi kuongea hapa. Hapo ndo pazuri sasa unaona. Nimeambia tumeanza maji lita 10, tukachukua sulfonic nusu, kwa sababu ni maji lita 10 tumetumia sulfonic nusu lita. Na maana kama ilikuwa lita 20 tungetumia kiasi gani? Lita moja. Kwa hiyo utazidisha kulingana na kiwango unachotaka, sawa? Hii sulfonic acid kazi yake inabeba ule mchanganyiko wetu na kemikali nyingi na inabeba. Yaani huu ndio moyo wetu wa kutengeneza sabuni. Lakini sifa yake nyingine pia hii ina asili ya kutengeneza povu kwa kiwango kidogo, sio kiwango kikubwa. Sawa? Inatengeneza yenyewe povu lakini kwa kiwango kidogo sana. Tutakuja kuangalia jinsi baadaye, tutakuja kujua zaidi vizuri. Kwa hiyo sulfonic acid inatufanya tuweze kupata kemikali zetu zikae sawa pamoja na maji. Hii ni sulfonic. Hapo mmeelewa vizuri eh? Haya. Kwa hiyo baada ya hapo kuna mwiko, lazima uwe na mwiko. Mwiko kwa wapi mheshimiwa? Lazima uwe na mwiko.
Njoo koroge. Njoo koroge.
Mwiko huu ama chochote kukorogea kinasababisha ukoroge. Acha
Njoo
Simama pembeni waone pia.
huku, njoo hapa.
pembeni
Njoo simama.
Kwa hiyo mwiko huu unatusaidia sisi
Hohoho.
Simama hapa.
kuweza kukoroga.
Kili iko karibu hata nione.
Naona hitaji kuona kweli, hadi naona ni mwanafunzi.
Mwiko unatusaidia kukoroga, kwa hiyo unakoroga.
Wala kuona sio tatizo.
Halo.
Kili muda wake iko karibu hata nione.
Unapokuwa unakoroga, jamani hapa mngesisitiza makini sana hapa.
Ndio.
Koroga hivi. Unaachia nini tena?
Unapokuwa nyinyi wajasiri.
Mwalimu, maelekezo ya kukoroga.
Maelekezo ya kukoroga.
Maelekezo ya kukoroga kwanza.
Jinsi ya kukoroga hapa ni kwamba kama unakoroga, cha kwanza unapotengenezea kama ni maji lita 10, tengeneza kwenye lita 20, kwa sababu ikiwa kwenye maji lita 10 sabuni yako itamwagika. Sisi tunapokuwa tunatengeneza inaumuka. Kwa hiyo itafanyaje? Itamwagika. Kwa hiyo tengeneza kwenye chombo kikubwa. Unaweza kutumia beseni kubwa ama chochote kile kikubwa. Usiweke kwenye lita 10 hiyo hiyo. Tumeelewana? Kwa hiyo unakoroga. Jinsi ya kukoroga hapa, koroga tu hata kwa
Sabuni ya unga.
Koroga.
kasi kasi kidogo.
Sema una zinawili.
Koroga, unaweza koroga kwenda kama umeamua kwenda koroga kwenda hapa kulia hivi. Sawa, koroga kwenda hivyo. Kama umeamua kwenda kushoto hivi, koroga kwenda, ukikoroga kulia, mama na kushoto, ile sabuni utaifanya utaimwaga. Sawa? Tunakuwa na vuruga vuruga hivi, unamakinikia kidogo anapita mara hii. Yaani lazima imwagike. Unaona eh? Kitu kingine pia kitaalamu, ukikoroga kwenda kulia kushoto, ile zile nani chemical mle zinachanganyikiwa. Sasa twende wapi jamani huku mara inasababisha sabuni inakata.
Sawa? Kwa hiyo kama umeamua kwenda kushoto, unakoroga kwenda kushoto. Kama ni kulia, unakwenda kulia. Tumeelewana hapo? Ehe. Baada ya hapo, hiyo ni sulfonic acid. Tumeweka sulfonic acid na nini? Kinachofuata ni kitu gani hapo? Pale msoma pale soda ash. Soda ash ipo kama unga. Na kijiko bahati mbaya sija nacho hapo, sijui kiko wapi.
Kimepotea.
Kipotea eh?
Yaani wewe kila siku unapoteza.
Kwa nikiweka humu. Takadiria hapo. Nachukua kwenye kitumia hapa. Hapa tumia vijiko vitatu vya chakula. Ni vya soda, hii soda ash. Tumia vijiko vitatu. Hii soda ash ipo kama unga. Naweza kupata karatasi nikachota huko. Soda ash ipo kama unga. Kazi yake hii soda ash ni kuongeza povu, kutengeneza povu. Na hii soda ash jamani, kila siku tunaitumia, kila siku nyumbani kwetu, kila siku tunaitumia soda ash, ingawa hatujui kama ni soda.
Ukichoka uniombe mimi. Ukichoka uniombe mimi.
Natisha.
Wewe kila siku unatumia soda ash.
Wewe endelea mpaka mwisho.
Mimi na wewe tunaitumia kila siku, sawa? Lakini hamjui kama ni soda? Kwa nini hamjui kama soda ash?
Eh, koroga.
Mnatumia sabuni ya unga eh? Soda hii ndio soda, ile sabuni ya unga, ule unga unga ndio soda. Na kama mkishamaliza kufanya usafi wenu, mikono yako imekauka, huwa nini kinatokea? Ngozi inachubuka chubuka. Kinachosababisha ni soda ash. Sawa jamani? Kwa hiyo tunaweka kazi yetu sisi hapa tunatengeneza povu. Kijiko changu mimi nilisahau kule. Lakini kwa sababu nafahamu, nakadiria tu hapa. Hamwezi kuchubuka mikono. Hapa nimwambia vijiko vingapi? Vitatu eh? Hapa mimi naweka mimi hii imetosha. Ukiweka tumo ataona tu yeye mwenyewe hapo hali inabadilika, unaona sabuni na povu itaongezeka. Sawa? Povu itaongezeka. Umeona povu eh? Povu itaongezeka, itakuwa mara mbili ya ile iliyokuwepo mwanzoni. Kwa hiyo vijiko vitatu, tunaweka vijiko vitatu vya
Ulishaona? Wewe ulishaona?
Aya, simama sasa.
chakula. Kazi yake ni kutengeneza povu na hata mng'ao pia inasaidia kung'arisha. Hii ni soda. Tumeelewana hapo? Kinachofuata kuna hii inaitwa glycerin. Semeni glycerin. Pale sijaiandika eh?
Mm.
Sijaiandika eh? Nimesahau. Inaitwa glycerin. Glycerin. Glycerin hivi. Samahani mwandiko wangu mbaya kidogo. Ndio ni ndogo. Hii glycerin inamuonekana hivi inakaa kama maji eh? Unaona? Kama maji ila mazito eh. Kwa sababu nani? Kama ilikuwa hii kopo kwa sababu ya vumbi vumbi za safari. Ilikuwa nyeupe hivi, unaona ilikuwa nyeupe tu. Kwa hiyo ni nyeupe ni glycerin. Kazi ya glycerin jamani. Na mimi glycerin kila siku naitumia. Wewe angalia kwenye lotion, kwenye mafuta, utaona maneno wameweka kama mbombo nyingi, mara sio aloe vera, mara sio na nini na nini, lakini chini utakuta neno glycerin. Unakuta mgando, mafuta ya nini, utasikia yaani ukiangalia ile nembo nembo ya chini chini kwenye mafuta yako na unapaka lotion chini, mwishoni chini unaweza kuona neno glycerin. Ile glycerin ndio hii. Kazi yake inatusaidia tusichubuke mikono, tusipauke, sawa? Ituache mikono yetu ikiwa nini? Salama, sawa? Je, hata mikono inakuwa si migumu migumu, ni kazi ya glycerin. Tunaweka vijiko vitatu. Vijiko? Unaweza kaona kwamba tunaweka vijiko vitatu lakini unaona inabaki ni nyingi eh? Kwa hiyo na hiyo na kama lita moja inauza shilingi 8,000, kwa hiyo 10,000. Kwa hiyo unakuta umetumia vijiko vitatu kwenye lita moja. Jamani unaona kama ni nyingi eh, inabaki. Kwa hiyo inabaki ni faida kubwa. Kwa hiyo natumia nani yangu hii 1 2, sio nyeupe. 3. Niongeza kikundi cha Tupendane group. Akimo humo?
Hivyo.
Haya, kingine nimeongeza cha kikundi cha Toroka Uje kimo na yenyewe.
Hamna.
Na cha diwani wa kata.
Cha mheshimiwa diwani mama yangu hapa. Sasa cha diwani wa kata, ngoja niweke tone hapa kidogo diwani.
Diwani wa kata.
Diwani. Kwa hiyo sasa
Anza ananibagua huyu.
kazi ya hii nimewambia kusaidia nini? Glycerin kufanyaje? Kulainisha ngozi na kuacha mikono yetu iko salama. Kinachofuata Kuna rangi hii ni rangi ya sabuni, sio rangi ya chakula. Inauzwa rangi hii inauzwa kakopo haka na shilingi 1,000, ambapo huwezi kumaliza. Hii rangi, sifa ya rangi hii ni kwamba haibaki kwenye nguo. Hata ingekuwa nguo ya rangi gani, ukishafua haibaki kwenye, inabaki nguo kama ilivyo, inakuwa ikiwa safi. Kwa hiyo unaweka robo kijiko ama unakadiria wewe mwenyewe utakavyotaka. Ni kali kidogo. Ukitaka weke nyingi sana au kidogo sana ni wewe mwenyewe, sawa jamani? Kwa hiyo mimi naweka kiasi changu, nimeweka labda robo kijiko, nimekadiria hapo kama robo kijiko. Kwa hiyo ni kali, hii rangi ni kali. Kwa hiyo baada ya hapo, wakati sabuni hapo unaendelea kukoroga, koroga, unaendelea kukoroga. Kinachofuata baada ya hapo tunatafuta uzito. Tunatafuta uzito. Uzito tunasema tunatumia nini? Chumvi. Nielezea kuhusu chumvi, eh? Chumvi inasaidia kuongeza uzito. Ama kuna kitu nimekiandika hapa chini kinaitwa CMC. Hii CMC kazi yake na chumvi ni kazi tofauti. Ya chumvi na CMC ni hii. Chumvi ukizidisha kwenye sabuni yako inakata, inakuwa maji. Haiwi nzito, haina uzito. Unaelewa hapo? Ila ukiona imekata, jinsi ya kuirudisha, unachukua maji kiasi pembeni, unaongeza au unakoroga koroga. Sawa? Unakoroga kidogo kidogo, unakuwa unakoroga, unaongeza maji kidogo, unakoroga, utaona inarudi katika hali yake ya uzito. Kwa hiyo unatumia nini? Chumvi. Na yenyewe inakata, inabaki maji kama umeyazidisha. Umeelewa hapo? Katika upande wa hii CMC sasa hii yenyewe ipo kama unga. Kama unga kabisa, kama unga wa kama rangi ya maziwa maziwa hivi muonekano wake. Ukizidisha hii masabuni yanakuwa mazito kama grease. Huku kwenye chumvi zinakata inakuwa maji. Yenyewe ukiyazidisha inakuwa mazito zaidi kama grease. Sawa, umeelewa? Kuyarudisha sasa unachukua tena maji na wewe kidogo kidogo unaongeza ongeza unaongeza ongeza. Basi unaona uzito unaotaka ule ndio unaachia pale pale. Hapo penye tumeelewana? Umeelewa tofauti ya CMC na chumvi? Haya, sisi lakini sisi hatujaamua nani kutumia ile CMC kwa kilo moja ni shilingi 20,000. Hii kilo moja shilingi ngapi?
500.
Mia?
600 kwa 500.
Umeona gap ile? Kwa hiyo hii ni bei ya chini eh. Kwa ndio maana tunatumia hiyo. Sasa tutaongeza kidogo nani? Nani hajatosha hapo bado. Tuongeze soda ash kidogo. Nataka tuongeze povu letu pia liongezeke. Hajatosha vijiko vitatu hapo. Ndio bado kadiria. Kijiko changu nimekisahau kule. Tosha hiyo. Mama yangu asije akachubuka mikono. Leo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo unachukua unachota hii jamani, sabuni nimechota kutoka humu humu. Hii nimechota kutoka humu humu, sabuni nimechota kutoka humu. Kwa hiyo unachota kiasi, unamimina chumvi yako katika lita 10 hii, unachukua nusu yako ile chumvi unaikata katikati. Maana unamimina pembeni, ile katikati unamimina una nani pembeni. Hapa chumvi naweka nini ili iwe tamtamu? Uzito eh? Aha. Kwa hiyo tunatengeneza uzito. Unachukua na chombo kidogo kama hivi pembeni, unakorogea pembeni ili iyeyuke mapema. Ili iyeyuke mapema. Kazi inakuja nyingine pa kukorogea.
Mwiko huo.
Haya, tunatumia mwiko huo. Wewe unakoroga pembeni. Unakoroga pembeni kwa sababu ungetumia chumvi ya mawe maana yake ni kwamba ingeyuka kwa muda mrefu eh. Ni kwa sababu ya unga inatusaidia iyeyuke mapema. Na tukiyeyusha humu kama hivi, tukiweka mchanganyiko wetu ni rahisi sana kupata uzito haraka, lakini ukiyamwaga machumvi yote humu ukaanza kukoroga inakuwa sio rahisi kupata ule uzito haraka zaidi, kwa sababu hii inaingia kama kimiminika tu nani. Kwa hiyo baada hapa tunamimina chumvi yetu humu. Haya, endelea kukoroga, endelea kukoroga kwanza. Jinsi anavyokoroga atakuja kuona tu baadaye, muda unapokwenda, muda sio mrefu hapa ataona kwamba jinsi mkono ulivyokuwa mwanzoni ni tofauti. Anasikia kama kuna kama mtu anamzuia zuia fulani hivi.
Jinsi anavyoendelea kukoroga atapata hiyo hali itaanza kujitokeza, na kama haijaanza kujitokeza, ikijitokeza kwa kiwango kidogo, tutaka kuongeza tena, tunaongeza chumvi yetu tena. Unaweza kuongeza kakasi kidogo kukoroga. Kwa hiyo tunaendelea kukoroga hapo, tunatafuta uzito, sawa? Tafuta uzito. Uzito una faida yake, kwa sababu sabuni inapokuwa nzito, ile povu linakaa ndani ya sabuni ile. Lakini vile vile pia kwenda kuuza sabuni unakuta unapizia maji matupu. Lakini mtu akiona nzito anapata, anaona ya hapa kuna kitu fulani kinafanyika. Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapotengeneza sabuni, hakikisha sabuni yako inakuwa ni nzito. Kwa hiyo unaweza kutengeneza sabuni yako nzito kwa kutumia chumvi ama kutumia CMC. Hatua inayofuata kipindi tunaendelea hapo tunatafuta uzito, kuna perfume. Perfume hii kazi yake ni kuondoa harufu mbaya kwenye nguo. Baada ya kufuliwa ibaki na harufu nzuri kwenye nguo. Kuna perfume za aina nyingi, kuna lavender, kuna jasmine, kuna rose, sijui kuna utakapopenda wewe mwenyewe. Lakini katika sabuni hii kwa mfano hapa nisipoweka perfume ya aina yoyote, sabuni hii unaweza kuoshea vyombo. Hata kazi nyingine unaweza kufanya, lakini hata kuoshea vyombo unaweza kufanyaje? Hata kufua unaweza kufua, lakini haitaweza kusaidia kwa sababu utabaki harufu, hamna harufu yoyote. Kwa hiyo kwa sababu haina perfume. Kwa hiyo itaweza kuoshea vyombo. Kwa mfano kuna perfume moja inaitwa Pine. Pine. Nataka nimalizie hapo, muda umeisha. Pine. Pine. Inaitwa Pine.
Muda umeisha kweli.
Pine. Pine, Pine, Pine.
Nimekuzibia katibu. Kiti. Basi kiti.
Kuna perfume inaitwa Pine. Pine, yani pine. Hiyo perfume, sasa perfume yote hapa.
Unasema muda. Yes,
Nikiweka hii perfume humu, hiyo pine ni vijiko vitatu, ni vijiko vitatu eh.
Basi unaona tufanyeje sasa?
Tayari, asante. Hiyo perfume imeandika pale inaitwa Pine. Ukiweka humu utatumia wachoni na bafuni peke. Ukiweka rose, jasmine, lavender, nini, utatumia matumizi.